Vijana kutoka shirika la Youths For Issues Of Interest walifanya kongamano la kueneza amani haswa nyakati huu wa uchaguzi humu nchini. Kulingana na Ambrose Kitonga, mmoja wa mwanzilishi wa kikundi hicho, amedai kiini kikubwa cha kuanzisha kikundi hicho ni kufanya kazi kwa pamoja kama wananchi wa eneo la Ololua na Kajiado kwa ujumla.
Tulianza kwa kuona tuna need ya kufanya kazi pamoja kama wananchi na sana sana wakazi wa Ololua na Kajiado kwa ujumla. Na tunashukuru sana, tulianza kwa mikutano ya Easter, tukameet kwa Easter dinner na Waislamu, na the same ikafollow na Waislamu, na leo tukaanza hii initiative ya kueneza peace kwa around Ololua, Ngong na Kajiado at large. Na tunashukuru sana, imekuwa success, turn up imekuwa mzuri, message imefika nyumbani. Tulikuwa tunaifanya hapa Deliverance, tunashukuru sana kwa wao kutuhost.
Kongamano hilo liliandaliwa katika kanisa la Deliverance Embulbul, lilileta kwa pamoja viongozi wote wakiwemo wa kidini, siasa, wazee wa kijiji, manaibu chifu na viongozi wengine.
Wale wametusupport sana, priest, imam, chief na wazee wa kijiji. Tunashukuru sana na tuendelee na huo moyo ya kuhakikisha kijiji yetu inakaa kwa amani na kwamba kila mmoja wetu anakaa kwa amani. Mabadiliko inaanza na mimi na wewe, so ni vizuri tuungane tubadilishe hii nchi yetu ya Kenya.
Kulingana na Diana, mmoja wa viongozi na mwalimu kutoka eneo la Ololua, ameshukuru vijana hao kwa kuanza kikundi hicho ambacho anadai linaeneza ujumbe wa amani.
Today here at Deliverance Church tulikuwa na a peace forum imeorganiziwa na youths of special interest, and it's been a success. Yeah, I want to say that it was an awesome event, and I give credit to these very wonderful youths who are taking peace matters very seriously. So sisi kama watu wa Ololua tumeamua because tunaelekea elections, tunataka kupreach peace na pia to sensitize our youths not to be used badly by politicians.
Anita Soina, mgombeaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge la Kajiado Kaskazini, ameshukuru vijana kwa kuandaa kongamano hilo la amani, huku akidai kwamba amewahi vamiwa kwa misingi ya siasa.
My name is Anita Soina. I am vying for Member of Parliament position, Kajiado North constituency, under Green Thinking Action Party. Today I attended a peace forum, which included everybody, not just the youth, but had our mothers, our fathers, the church, and even our leaders from the Muslim community. And I really feel like it's something that is so important for every leaders or every people to organize. Reason being, we are getting to a very crucial time where security, when it comes to politics and peace, matters a lot. For example, a few days ago, I was attacked. My car was attacked just because maybe people think that you're not masculine enough to fight and all that. And that's why it was so important for me to attend such forums, to listen to our youth and have these discussions with the youth that sisi ndio huwa tunatumika wakati wa siasa sana na watu ambao wanatafuta kazi. Na wewe wakati unatafuta kazi haujawahi kupigana na mtu. So every time as we do this, let's make sure it's peaceful before, during and after election so that we continue to live.
Wanasiasa waliozungumza na kituo hiki kwenye kongamano hilo vilevile wamedai ni jambo la busara kuelimisha wananchi kuhusu kuwepo kwa amani wakati huu na baada ya uchaguzi.
We need peace. Ule jamaa jirani yako akuwe ni Muluya, akuwe ni Munani, akuwe ni kabila gani, huyo ndiye anakusaidia. Ukiwa na njaa unamwambia jirani, nisaidie 200, nisaidie 300, mtoto wangu ni mgonjwa, anakusaidia. Ule mwanasiasa unapigania jirani yako kwa sababu yake, akusaidiangi, akujui. Kwa hivyo hawa majirani, wacha wewe uwapige kura yake kama ni UDA ama ni Azimio, na tukitoka jioni tusalimiane.
Leo tumekuwa na siku ya Himiza watu kuhusu kuweka amani wakati huu wa uchaguzi na hapo baadaye, na imekuwa jambo mzuri sana kukumbusha wananchi, na mafunzo yamekuwa mazuri sana. Tumepata mafunzo kutoka kwa walimu wakitueleza vile nchi zingine zimehangaika kwa sababu tu ya kukosa amani wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo tume learn a lot na tumejua amani ndio kila kitu. So tunaomba wananchi wenye hawajaweza kuhudhuria pia wakati huu wa kampeni waweze kuweka amani na waendelee hivyo hivyo.
Kutoka eneo la Deliverance Embulbul, jina langu ni Kevin Keitany.